Mpenzi mtazamaji wa Haki TV ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, bado tunaendelea na ile programu ya Haki Kiskuli kama nilivyokuambia jana, juzi na mpaka leo, bado tupo Bagamoyo huku mkoani Pwani, na leo bwana tumetinga hapa shule ya sekondari Bagamoyo, yani shule Babalao, na tumekutana hapa na wanafunzi ambao wako very excited kuhusiana na masuala ya haki za binadamu. Sihi tu endelea kuungana nasi kuanzia mwanzo mpaka hapo nitapokuambia kwa heri. Langu jina ni Rachel Nzengo na nyuma ya kamera yupo Johnny Simwanza. Karibu. Ni Bagamoyo, tuko tayari? Tuko tayari? Tuko tayari. Sijawasikia bado. Tuko tayari? Tuko tayari. Asanteni sana sana sana. Siku ya leo tunaenda kuongelea nafasi ya mwanamke katika uongozi au katika jamii. Mimi bwana sijui kitu wala John hajui kitu, lakini tunataraji mambo makubwa na mazito kutoka kwenu. Mtuambie nafasi ya mwanamke katika jamii juu ya suala la uongozi, lakini pia nafasi yake katika jamii kwa ujumla. Labda tu tuanze, mwanamke ni nani? Tunapoongelea mwanamke ni nani katika jamii, katika familia na katika nchi kwa ujumla? Mwanamke ni nani? Yule ambaye anataka kuniambia mwanamke ni nani kabla sijaendelea huko mbele, hebu aniambie ni nani? Mwanamke ni nani?
Mwanamke ni mtu ambaye ana jinsia ya kike. Kwa hiyo tunaweza tukasema msichana au mama yoyote, tunaweza kusema ni mwanamke.
Asante sana. Kaka nani aniambie, ukisimama unajitambulisha jina lako chap chap, unasoma kidato cha ngapi, lakini pia uniambie vizuri mwanamke ni nani. Nataka kaka sasa hivi ajitokeze aniambie vizuri. Dada ameongea, lakini naomba uongezee na wewe ujuzi wako. Kaka gani anza kuniambia maana ya mwanamke? Mwanamke ni nani? Boss, mwanamke ni nani?
Asante. Kwa mimi ninavyofahamu mwanamke ni mtu yoyote ambaye ana jinsia ya kike, yaani ni utofauti wa kimaumbile kati ya mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo naweza kumuelezea mwanamke kwa namna hiyo.
Asante sana, asante sana. Ningeomba tu sasa twende moja kwa moja kwenye ile topiki yetu, nafasi ya huyo mwanamke ambaye mmeweza kumwelezea. Nafasi ya mwanamke katika jamii ni nini au katika familia? Nani anaweza akaniambia nafasi ya mwanamke katika jamii au katika familia? Kaka, naanza na wewe.
Asante. Mwanamke ana mchango mkubwa sana katika jamii au katika familia, na tunaweza tukaongelea katika nyanja mbalimbali. Nyanja moja hapo tunapoongelea katika jamii au katika familia, kwanza tunaweza kusema mwanamke ni the main one who is responsible for taking care of family, kwamba ni mmoja ambaye anatakiwa aicare familia au anachukua hatua nzima au swala au jukumu kubwa la kuilea familia. Apart from kwamba baba yeye huwa anafanya kuleta majukumu, I mean kuleta matumizi nini, but mom is the one who is the main one who ambaye ana perpetuate au ana play as a part or responsible for taking care of what of a family. Yeah, just apart from it, zote understand about human responsible in the family.
Thank you so much. Jamani dada nani aniambie? Kaka amedadavua vizuri, lakini usawa wa kijinsia nataka dada aniambie nafasi ya mwanamke ni ipi? Wale wanawake wenyewe wenye jinsi K, ni nani aweze kuniambia nafasi ya mwanamke? Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Angela Munuo, nasoma Eka Form 5. Ninaweza nikasema mwanamke katika jamii, mwanamke ni mtu mwenye msimamo. Tukiongelea kwamba mwanamke ni mtu mwenye msimamo, tunaangalia katika nyanja mbalimbali, tukianzia kwenye familia hata tukienda kwenye sekta ya taifa kwa ujumla. Tukianza kwenye familia, mama ni mtu mwenye msimamo pale ambapo anaweza akatoa maamuzi na yakafuata. Mfano, mama anaweza akakupa kazi akakwambia labda hapa nyumbani nataka kazi zote zinafanywa iko na watu wote, hamna mtoto wa kiume wala wa kike. Anasimamia ule msimamo, na wewe ni lazima utafanya ile kazi ambayo amekuwa assign, kwa kuwa ana msimamo wake, na usipofanya lazima atakuadhibu. Tukija kwenye ngazi ya taifa, tukiangalia hata Mama Samia Suluhu, japo watu walimpinga katika swala la mikopo, kuazima mikopo nje, lakini alisimamia msimamo wake na akasema tutazidi kukopa na tutazidi kukopa kwa ajili ya maendeleo ya taifa yetu, kwa sababu bila mikopo taifa haliwezi likaendelea. Kwa hiyo alionyesha jinsi gani mwanamke ana msimamo katika maendeleo na ana msimamo katika uongozi wake. Asante.
Asante sana Angela. Mwanamke ana nafasi kubwa sana katika jamii. Tukiongelea suala la kisiasa, mwanamke wa Tanzania wa leo ana nafasi gani ya kisiasa, au tuongelee kiujumla nafasi ya mwanamke wa Tanzania kwa upande wa kisiasa? Nani aje mbele Aniambie nafasi ya kisiasa kwa upande wa mwanamke wa Tanzania kwa sasa, hali yetu ya kisiasa ikoje kwa upande wa wanawake? Njoo mbele chap chap uniambie.
Kwa majina naitwa Laura Respicious, nasoma HKL Form 5. Ninapomwelezea mwanamke kisiasa katika nchi ya Tanzania, kwanza tunaanza nianze katika viongozi ambao wanashika nafasi za kati, tukianza na aliyekuwa waziri wa elimu Mama Joyce Ndalichako. Tunapokuwa tunaongelea nafasi ya kisiasa ya mwanamke, tunaona yeye kama waziri wa elimu alisimamia akafuatilia wizara yake, na tukiangalia trend ya matokeo ya wanafunzi tangia yeye apewe nafasi kama waziri wa elimu, tunaona mwinuko wa matokeo ya wanafunzi. Lakini pia tukimwongelea mwanamke kisiasa, tunakuja kumwongelea ambaye alikuwa ni naibu spika na sasa ni spika wa bunge, mama yetu Tulia Ackson. Kwanza tunaona ana ushawishi kisiasa kwa sababu gani? Baada ya aliyekuwa spika wa bunge Job Ndugai ku step out kwenye nafasi yake, alichukua fomu na akaigombea ile nafasi. Kwanza ameshawishi watu yeye kama mwanamke. Kumbuka kulikuwa kuna watu wana compete na wanaume walikuwepo, lakini yeye kama mwanamke alitumia nafasi yake kisiasa, akawa na ushawishi, akawashawishi watu na akaishinda ile nafasi. Kwa hiyo tunaona nafasi ya mwanamke kisiasa. Lakini pia tunakuja kumwona rais wetu Mama Samia. Tunapomwongelea mwanamke kisiasa, yeye amesimama vizuri kuwakilisha wanawake kisiasa. Kwa sababu gani? Baada ya kifo cha hayati rais wetu John Pombe Magufuli, watu wengi waliliongelea ile mada kwamba mwanamke kuwa uongozi na imani yake pia ilikuwa haimruhusu, lakini yeye alisimama, na wakati anahutubia katika msiba wa kitaifa wa marehemu rais wetu, mama alisema, mimi ni mwanamke, nina maumbile ya kike, lakini ninasimama kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo alionyesha kwamba mwanamke kisiasa kwamba ni mtu ambaye ana nguvu na anaweza akaliongoza hili taifa likafika mahali fulani. Kivipi? Tunaona ameshiriki katika mikutano mbalimbali nje ya nchi akijenga uhusiano mzuri kati ya nchi yetu na nchi nyingine, kiuchumi, kibiashara, katika nyanja mbalimbali, elimu, afya. Tunaona ameweza kuleta chanjo ya corona na yeye akasimama kama mhamasishaji mkuu kwa kupata ile chanjo. Na akatueleza kabisa, watu wengi walikuwa wanasema kwamba ile chanjo ina madhara na nini, lakini mama alichanja, akatueleza kwamba yeye ni mama, yeye ni bibi na yeye ni rais wa taifa. Akawa mfano bora kusimama mbele ya watu. Tunaona mama yetu amepingwa katika vitu vingi, mkopo, katika Royal Tour ambayo alikuwa anaifanya, lakini mambo yote aliyofanya ameyafanya kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Kwa mfano, tukiongelea Royal Tour, Royal Tour ni kitu ambacho kimeleta tuseme maendeleo makubwa kwa taifa letu, kwa sababu kimetangaza vituo mbalimbali vya vivutio vya nchi, ikiwemo hata wilaya yetu ya Bagamoyo. Kwa kupitia hivyo anaongeza uchumi wa nchi yetu, kwa sababu watu wengi wataona vile vivutio, watavutiwa, watakuja, watachangia katika mapato ya nchi, kupelekea uchumi ule ambao sisi Tanzania tulikuwa tunatamani kufikia siku moja. Kwa hiyo tunaona mwanamke amesimama vizuri sana kisiasa. Tukirudi tena hata katika ngazi za shule, wanawake wamesimama vizuri kisiasa. Nikimtolea mfano mzuri dada yetu hapa Martha, aligombea nafasi ya head girl, unaona, lakini amesimama vizuri akaipigania ile nafasi yake, na sasa ni dada mkuu wa shule na anaisimamia nafasi yake kwa kutekeleza majukumu yake na ana heshima yake shuleni. Kwa hiyo tunaona wanawake wanasimama kisiasa katika nyanja mbalimbali kutoka chini mpaka juu.
Asante sana. Tupo katika karne ambayo imejawa na sayansi na teknolojia ambayo inakuwa kwa kasi sana, lakini kwa namna moja au nyingine tafiti nyingi zimeonyesha mwanamke yupo nyuma katika upande wa tehama au upande wa teknolojia. Je, kitu gani sasa kifanyike ili huyu mwanamke aende sawa na ile kasi ya sayansi na teknolojia ambayo inakuwa kwa kasi kwa namna moja au nyingine? Tukienda katika masuala ya kiuchumi, sasa hivi yameegemea katika upande wa kiteknolojia, lakini katika masuala ya kijamii teknolojia ndio ipo sana. Katika kila nyanja ya kimaisha teknolojia ndio ipo, lakini kwa bahati mbaya mwanamke bado yupo nyuma. Tufanye kitu gani sasa ili huyu mama au dada naye aendane na ile kasi ya sayansi na teknolojia? Namuomba mtu mmoja ambaye yuko chap sana aje anijibie hili swali.
Jina naitwa Dickens Deus Manyama, ni mwanafunzi wa kidato cha tano katika shule ya sekondari ya Bagamoyo, katika combination ya CBG. Kuendana na Maendeleo ya sayansi na teknolojia ili iweze kumfikia kila mwanamke katika jamii kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu. Nini kifanyike? Kitu ambacho naweza kuishauri serikali na vitu na government organizations zingine ni kwamba kutolewa kwa elimu ya tehama kuanzia ngazi ya chini kabisa, yani inamaanisha katika ngazi ya chini ya msingi, kwa sababu wale wanawake ambao sasa hivi tunaita kina mama au wabibi, hata wao zamani waliweza kuwa nini? Waliweza kuwa watoto. Kwa hiyo kama wao waliweza kuikosa hiyo elimu ya sayansi na teknolojia au elimu ya tehama na habari, kama waliweza kuikosa pindi wakiwa wadogo, inamaanisha kwamba jamii ya sasa hivi ambao tunayo haina watu ambao waliweza kufanya nini? Kuelimishwa na kupewa hiyo elimu ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo pale ambapo utaweza kuitoa elimu ya sayansi ya tehama, teknolojia ya habari na mawasiliano kuanzia nyanja za chini kabisa, nikimaanisha kuanzia shule za awali, sekondari na primary, ambapo utakapoweza kuwaelimisha watoto wa kike pindi wakiwa wadogo, watakapofika wakiwa wakubwa watakuwa na ile elimu na ujuzi juu ya nini? Juu ya sayansi na teknolojia. Asante.
Asante sana. Tumpigie makofi jamani. Ameupiga mwingi, hajaupiga mwingi? Ehe, tumpongeze kwa ile kauli yetu. Twende kazi. Asante sana, asante sana. Sauti yako ni haki yako na kweli umefunguka. Na usahau sasa wanafunzi wa Bagamoyo Sekondari sasa. Mniambie, tupo katika jamii ambayo imekumbwa na masuala mazima ya ukiukwaji wa haki za binadamu, matukio ya ukatili wa kingono, lakini pia ukatili wa kijinsia, masuala ya ubakaji na masuala kama ulawiti yapo yanakuwa kwa kasi sana katika jamii zetu. Mwanamke kama mama au kama mlezi wa familia, kama mlivyoniambia ninyi, ana nafasi ipi na yeye, tukiachana na serikali, tukiachana na wadau wa wengine, mwanamke ana nafasi ipi sasa ya kupingana na hili swala kama mama? Ana nafasi ipi ya kuweza kupinga masuala ya ukatili wa kijinsia na ukatili wa kingono, masuala ya ubakaji na ulawiti, kwa maana yanamwathiri sana yeye mwanamke? Ubakaji upo na ulawiti upo hata kwa watoto wa kiume, lakini imeonekana kwamba kundi la wanawake ndilo ambalo limeathirika zaidi. Nani aniambie kuna kitu gani cha kufanya sasa, au wamama kama wamama wafanye kitu gani tuyapunguze haya matukio kwenye jamii zetu? Karibu. Dawati la jinsia hilo. Karibu sana.
Asante. Kwa jina naitwa Calvin Oscar, nasoma Bagamoyo Sekondari kidato cha 5. Kwa masuala ambayo yanaendelea ya unyanyasaji na masuala mengine ya ulawiti na ubakaji katika jamii ni masuala ambayo kiujumla hayatakiwi na wala yanaenda kinyume sana na haki za binadamu. Hivyo mimi naweza ngaishauri jamii na pia serikali kwa ujumla kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, kuhakikisha kwamba wanatoa elimu juu ya madhara yatakayoweza kutokana na masuala ya unyanyasaji na masuala pia ulawiti na ubakaji. Pia kwa wazazi pia naweza nikaelezea kama mwanamke anahitajika sana kusimama katika familia yake kuhakikisha kwamba anawabainisha watu wote wale ambao watahisiwa au watajulikana au kugundulika kwamba wanafanya matukio kama hayo, ili sheria ifuate mkondo wake na watu hao watakapobainishwa au kuidhinishwa kwamba wamehusika na masuala kama hayo, serikali au sheria iwachukulie hatua. Pia naweza ngasema pia wazazi ambao sana sana nadhani naweza kusema ni wamama wanahitajika kuwafuatilia watoto wao, kuhakikisha wanakuwa na ukaribu nao, wanaongea nao, wanaelimisha, wanawaambia mambo mengi ili kuhakikisha watoto wao kama watoto wanapata hofu na woga pia, ili endapo atakapotokea mtu yoyote ambaye atajaribu kufanya jambo kama hilo, mtoto aweze kuwa na ujasiri wa kupingana naye na pia kuhakikisha swala hilo analifikisha kwa mzazi wake au kwa mtu yoyote ambaye anaweza kumsaidia. Pia serikali iongeze vituo vya afya maeneo mengi mengi ili na kuweka ile accountability na transparency kwa wahudumu wa kule, ili mtoto wote ambaye atapata shida kama hiyo, atakutana na changamoto kama hiyo, aweze kufikisha sehemu husika na swala hilo kuweza kuchukuliwa hatua za kisheria. So kwa kusema hivyo, naweza kusema mwanamke ana jukumu mzito kwenye kuhakikisha masuala haya ya unyanyasaji, ukeketaji, pia na masuala ya kulawiti na ubakaji. Mwanamke anahakikisha anapambania na anafuatilia kwa ukaribu sana ili kuhakikisha jamii inakuwa inalindwa kutokana na changamoto kama hizi. Asante sana.
Asante sana Kave.
Kuna dada hapa amenyoosha mkono. Sasa hivi tunabadilisha namna ya kupiga makofi. Yaani unapiga makofi mara moja afu unasema sauti yake. Ehe, twende kazi. Jamani turudie, twende tena. Sauti yake. Asante sana. Karibu dada hapo anataka kuupiga mwingi, anaongezea anasema bwana Kevin hujamaliza, kuna kitu hapo umeacha. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Happiness Steven, natoka Combination HKL Form 5. Katika kuhakikisha kwamba masuala kama hayo ya unyanyasaji wa kijinsia yanapungua, ningeshauri serikali na wadau wengine wa haki za binadamu kuongeza au kuanzisha klabu mbalimbali za haki za binadamu mashuleni, kwa mfano kuanzia ngazi ya primary, sekondari na sehemu nyingine. Kwa sababu kwa mfano unapoanzisha klabu za haki za binadamu kuanzia ngazi ya primary, mtoto anakopo anaweza kujua haki zangu ni zipi na nini mimi nikifanyiwa niende nikashtaki wapi au nini nifanye ili kuepukana nini na unyanyasaji wa haki za binadamu. Mtu anapofikia mkubwa, anapokuwa hajapata ile elimu ya haki za binadamu, anaweza amefanyiwa labda kitendo cha unyanyasaji, lakini anashindwa kujua nini nifanye au nani nimface ili kuweza kupunguza ili tatizo langu. Hivyo.
Asante sana. Twende kazi. Sauti yangu. Sauti yangu. Haki yangu. Haki yangu. Sauti yangu. Bila kuongea bwana hauwezi ukapata haki yako. Lazima ufunguke bwana, mimi mwenzenu naonewa, mimi mwenzenu nimefanywa ukatili, lakini usiposema hauwezi ukapata haki yako. Naona kule mkono hadi kidole kinataka kukatika. Karibu upite mbele chap chap.
Mi kwa majina yangu naitwa Salama Zakaria Lusinde, ni mwanafunzi wa Bagamoyo Sekondari kidato cha 5 eka. Katika hiyo mada kwamba umesema nini kifanyike ili kuondoa huo ukatili ambao unaendelea katika jamii zetu. Mimi kwa ninavyoona ni kwamba yani kitu cha kwanza kabisa kufanyika ili huu ukatili yani tuutokomeze ikibidi ni kwamba sisi wanawake wenyewe lazima tutambue nini? Tutambue haki zetu. Unakuta vitu vingine tunafanyiwa sisi kama wanawake wenyewe, yani tunashindwa kutambua haki zetu ni zipi, ndio maana tunaruhusu mambo mengine yanatokea. Kwa mfano ukiangalia hata ile pale igizo ambalo tumetoka kuligiza hapa muda mchache nani uliopita, ni kwamba mimi mwenyewe nijiongelee mimi mwenyewe ambaye nilishiriki kwenye ile igizo, ni kwamba sawa nilienda kuomba kazi ofisini na bosi akanitaka nini kimapenzi anipe kazi, umeona? Nilitambua haki yangu ya kwamba sitakiwi kubadilishana ngono na kazi. Lakini hata hivyo nilienda kwa rafiki yangu kuomba ushauri, lakini hata hivyo ilionekana bado ni nani? Bado ni muoga. Kwa kitu cha kwanza mimi ninachoona ni kwamba sisi wanawake wenyewe ni lazima tujue, yani tuzitambue haki zetu. Haki zetu ni zipi? Yani kwenye familia, kwenye kama hivi tuko shuleni, lazima tujue yani sisi ni nani na tuzitambue haki zetu. Tukiangalia hata kwenye level ya kitaifa, yani katika kila sehemu lazima tujitambue. Kingine ambacho tunaweza tukafanya ili tukaondoa huu ukatili ambao unaendelea kwenye jamii zetu, tuache uoga. Umeona? Yaani sisi kama wanawake tunatakiwa tuwe nani? Majasiri. Tukiona kuna kitu kinaendelea na hatupendezwi nacho na kipo kinyume kabisa na haki, ni lazima tukatoe nini? Tukatoe taarifa. Ndio maana kuna madawati ya kijinsia kwenye vituo vya polisi, ndio maana kuna uongozi kama hivi shuleni kuna uongozi. Ukiona unanyanyasika kivyovyote, sisi hapa tuna ofisi yetu, tuna pale malezi. Ukiona yani utendewi kitu yani ambacho hujapendezwa nacho, unaenda malezi unaripoti. Kwa mimi kwa ninavyoona, yani ninachowashauri wanawake wengine wote nikianzia na mimi mwenyewe, kwanza tujitambue, yani tujitambue, tujue haki zetu, lakini vile vile kikubwa zaidi na ambacho kinaweza kikatokomeza kabisa huu ukatili ambao unaendelea ni tuache uoga. Tukiona kuna kitu kinafanyika na hatujapendezwa nacho, twende tukaripoti. Hiyo itatuweka sisi katika nafasi sahihi na salama zaidi. Asante.
Asante Salama, usiondoke kwanza. Umesema kwamba hapo ofisini mna ofisi ya malezi na ukasema tuache uoga. Je, hapa shuleni huwa mnaripoti?
Ndio maana nikasema tuache uoga. Sisi shuleni kwetu tuna ofisi ya malezi, tunamshukuru Mungu tunayo ofisi. Lakini ukienda kuangalia watu ambao wanaenda kuripoti shida zao pale, naweza nikasema ni hamna, au hata kama ipo ni kwa kiwango kidogo sana. Na sababu pekee inayotupelekea sisi kuto kwenda hapo ni nini? Ni uoga. Ndio maana nasisitizia na nitaendelea kusisitiza kwamba nini? Tuache uoga. Unaona umefanyiwa kitu kinyume na haki, hujapendezwa na yani tukaripoti. Misaada ipo. Asante.
Ameupiga mwingi. Twende kazi jamani. Sauti yangu. Haki yangu. Sauti yangu. Salama amemaliza yote, amesema kwamba tuache uoga. Hatimaye sasa anaingia kwenye hii kauli mbiu yetu kwamba sauti yangu ni haki yangu na haki yangu ni sauti yangu. Hauwezi ukapata haki Bila ya kusema. Changamoto zipi sasa ambazo wanawake katika jamii wanazipitia? Leo tunaongelea juu ya nafasi ya mwanamke katika uongozi. Ni changamoto zipi kiujumla ambazo zimekuwa zikiwakumba hawa wanawake wa taifa letu au kidunia kiujumla katika kufikia ile nafasi ya uongozi? Changamoto ni zipi hata kwenye mataasisi ya kielimu, lakini katika nyanja zote zile za uongozi, hiyo kiuchumi, kisiasa, maofisini? Naomba mnitajie changamoto zinazowakumba wanawake katika taifa letu. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Abeid Hemed Ramadhan, nasoma Bagamoyo Sekondari, kidato cha 5 EGM. Moja ya changamoto zinazowakumba wanawake na inawafanya wasiwe responsible kwenye majukumu yao ya uongozi ni wanawake kuwa na majukumu mengi. Na majukumu haya yanakuwa katika sehemu tatu. Kuna majukumu ya kijamii au ambao tunaongelea kifamilia, majukumu ya kiuchumi na pamoja na majukumu ya kisiasa. Tunapoongelea majukumu ya kijamii, hasa mama anakuwa responsible katika kutake care familia. Lakini swala zima ya kiuchumi anakuwa pia kuna baadhi ya wanawake ambao zile familia ambazo zinakuwa zina mama peke yake, unakuta anakuwa responsible tena kwenye kutafuta maybe pesa kwa ajili ya kukea kuhusu familia. Katika tunapoongelea kwenye azimio la haki za binadamu lililofanyika Disemba 10 iliyoidhinishwa mwaka 1948 ibara ya 23 kwamba kila mwanamke anayo, I mean kila mtu anayo haki ya kutafuta kazi aipendayo na kupata ajira. Lakini tunapoenda kwenye 24 kwamba pia anayo haki ya kupumzika. Lakini tunapokuja kwa wanawake unakuta anakuwa anafanya kazi aipendayo lakini si anakuwa hapumziki. Hivyo anakuwa na majukumu mengi ya kufanya kiasi cha kwamba hata anapokuwa katika kusimama katika uongozi fulani inamfanya awe asiwe ni ile strong responsible compare na mtu ambaye anakuwa na majukumu machache. Kwa hiyo mwanamke kuwa na majukumu mengi inamfanya asiwe strong katika kusimamia katika uongozi wake katika jamii, kisiasa na hata kiuchumi.
Asante sana. Tunaupiga. Hiyo inaitwa mataski. Mataski, wanawake ni watu ambao tumeumbwa kushikilia mambo mengi. Nani anaweza akaja kuniongezea changamoto nyingine ambazo kwa namna moja au nyingine zinawakumba hawa wanawake? Chap chap.
Asante. Kwa majina naitwa Angela Godlisten Munuo, ni mwanafunzi wa kidato cha 5 Eka. Naweza nikasema kwamba changamoto au matatizo yanayowakumba wanawake ni mfumo dume. Mfumo dume kwamba kwa asilimia kubwa wanaamini mwanamke hawezi kusimama katika ngazi ya uongozi. Hiyo inaonekana katika ngazi mbalimbali, tukianzia katika ngazi za familia, tukienda kwenye ngazi za serikalini na hata ngazi kuu za kitaifa. Tukianza kwenye ngazi ya familia, mwanamke anaonekana hawezi kusimama yeye kama kiongozi wa familia. Ukianza unakuta familia nyingi kwa asilimia kubwa mama haruhusiwi kuwa ndo kiongozi katika familia. Ukiangalia hata makabila mengi wanasema kwamba mama hana uwezo wa kuongoza familia. Unakuta kila kitu kinategemewa na baba, baba ndo kuongoza familia, baba ndo kuongea neno lolote. Kwamba mama anaweza akaongea neno katika familia lakini asionekane kwamba yeye anaweza. Hiyo ni kutokana na mfumo dume ambao tumejiwekea sisi kama sisi kwamba mama katika ngazi yoyote ya uongozi yeye mwanamke hawezi. Kwa hiyo unaweza kukuta hata zile familia chache ambao unakuta mama kwenye familia ana sauti, unasema mwanamke amemkalia mwanaume, ndio jinsi maneno huwa anavyosema kwamba mwanamke akiwa ni kiongozi katika ngazi fulani, sasa kwenye familia wanachukulia kama ni mwanamke amemkalia mwanaume, lakini sio kweli. Mwanamke naye pia ana haki, lakini hizo ni moja ya changamoto ambazo zinamkumba mwanamke. Tukienda hata katika maofisi, unaangalia maofisi mengi ya serikalini, hata sekta binafsi, wanaoongoza wengi ni wanawake. Kwamba mwanamke anaonekana akipewa ile nafasi pale ya kuongoza yeye hawezi. Ni mfumo dume ambao tumejiwekewa sisi. Hata Mama Samia alivyoingia katika uongozi yeye kama rais, wengi walimpinga sana kusema mwanamke hawezi, lakini alisema nitaweza, na mpaka sasa hivi tunaongozwa naye. Kwa hiyo tunaonyesha kwamba changamoto ambazo mwanamke anazifesi ni kutokana na ile kwamba wao wanawake wanakataliwa na jamii kwa ujumla kuonekana kwamba wao hawawezi. Hata hapa shuleni tukasema kwamba kiongozi mkubwa awe head girl then head boy afuate. Hiyo ni kitu ambayo inaonekana kwamba bado mwanamke atashindwa kusimama kwenye ile ngazi yake kama kiongozi. Hizo ndio changamoto ambazo zinawakumba wanawake na wanaonekana kwamba hawafai. Kwa hiyo tunatakiwa tupinge hizo mfumo dume ili kuhakikisha kwamba watu wote tuko sawa. Wanawake tunaweza na tukiwezesha pia tunaweza. Asante.
Asante sana. Sasa hivi tunaweza hata bila kuwezeshwa. Ama nini? Sisi ndo tunawezesha sasa hivi au uongo? Ehe, twende kwa ajili ya Angela. Asante sana, lakini naomba mwingine aniongezee changamoto. Tunataja changamoto, zipo nyingi sana changamoto ambazo zinawakumba wanawake. Naomba mmoja aongezee.
Kwa majina naitwa Laura Species, taasisi HKL Form 5.
Kwenye changamoto ambazo wanawake wanakumbana nazo katika uongozi pia kuna masuala ya dini. Tunakuja kuangalia hata katika mifumo ya dini, viongozi wengi wakubwa wa dini ni wanaume. Kwa hiyo pia mwanamke anapokuwa anajaribu kushika nafasi ya uongozi, kwa mfano mama yetu Samia wakati amepewa nafasi ya urais, dini yake ilikuwa inamkataza yeye kushikilia ile nafasi, kwa sababu tukiangalia kwa miiko ya dini za Kiislamu wanawake hawaruhusiwi kushika nafasi kubwa, lakini mama alisimama akasimamia haki yake ya kuwa na nafasi ya uongozi yeye kama mwanamke, na akasimama katika nafasi yake. Lakini pia tunaongelea suala la rushwa, pia ni changamoto ambayo mwanamke anakumbana nayo katika uongozi. Napoongelea suala la rushwa, naongelea rushwa ya ngono. Hili ni suala ambalo linakuwa linamkwamisha sana mwanamke katika nafasi yake ya uongozi. Tukikutana na wale wanawake ambao wanajithamini, wanathamini utu wao, wanashindwa kuzichukua zile nafasi. Unakuta mwanamke kapewa nafasi kubwa katika ofisi, katika ngazi yoyote ya uongozi katika nchi, lakini mpaka aje kuipata ile nafasi ni mpaka yule mwanamke atoe rushwa ya ngono. Kwa hiyo hilo suala linakuwa linamkwamisha mwanamke kufikia pale ambapo anataka kufika. Tunaona rushwa inakuwa ni changamoto kubwa sana. Hii inaonekana katika ngazi zote, hata katika ngazi za elimu. Wasichana wengi wanashindwa kupata maksi zao, kwa mfano vyuoni. Rushwa ngono zinafanyika sana. Wasichana wanashindwa kupata haki zao za msingi, kugraduate chuo, kufika mahali fulani, kuwa na nafasi fulani katika jamii kwa sababu ya rushwa za ngono.
Naenda kujibu ya kwamba nini kifanyike ili kuweza kuondoa changamoto ambazo zinamkumba mwanamke anapokuwa katika kazi yake ya uongozi. Kwanza kabisa, majarida mbalimbali yaweze kuanzishwa ili kuweza kuhamasisha wanawake katika jamii ya kwamba na wenyewe wanaweza, kama walivyotangulia wasemaji wa kwanza ya kwamba wanawake binafsi tuache uoga, tujiamini katika mambo mbalimbali ya kwamba na sisi tunaweza kama wengine. Lakini pia serikali kwa ujumla iweze kuanzisha semina mbalimbali ya kuweza kuhamasisha wanawake kuweza kujihusisha katika nafasi mbalimbali za kiuchumi, kijamii na hata kisiasa pia.
Asante sana. Mwingine? Kaka mkuu au hayupo kaka mkuu? Ehe, njoo, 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 njoo.
Kwa majina naitwa Joseph Richard, nimetokea Combination HKL. Kitu ambacho kinatakiwa kifanyike kwa wanawake ni kuwa na imani kwao. Watu wengi sasa wanaume tumekuwa tuna imani na wanawake katika sekta mbalimbali. Kama tukikumbuka 2020, kama sio 21, 2020 kutokea na janga moja inaitwa la corona. Rais Magufuli alimwamini Mama Ummy Mwalimu akamwachia ile sekta ya afya, kwa sababu japokuwa ile sekta ilikuwa na vikwazo vingi, mara sijui nini, yule alikuwa hapa sijui nini nini, lakini Rais wetu John Pombe Magufuli alimwamini Mama Ummy Mwalimu akamwachia ile sekta, japokuwa alikuwa anapata shida sana, mambo vikwazo mbalimbali sijui nini, lakini Rais Magufuli alimwamini Mama Ummy Mwalimu na akaweza kuifanya ile kazi kwa uhakika. Kwa hiyo tunatakiwa tuwape imani wanawake ambao wanatuzunguka ili kuendelea na kazi. Kwa changamoto, kutatua hizi changamoto ni lazima wapewe, tuwape imani, yani tuwe na imani nao katika kazi.
Asante sana. Tunaenda kuwapongeza hawa wawili. Dada pale head girl na kaka pale. Twende. Asante sana. Nani ambaye anaenda kuongezea suluhisho? Labda kuna changamoto alikuwa anaijua haijatajwa lakini inahitaji suluhisho lake, au anaenda kuongezea suluhisho. Haya mnayoyasema ndio ambayo yataweza kuwasilishwa sehemu husika, serikali itasikia, wadau mbalimbali wa haki za binadamu na mashirika binafsi watayasikia. Suluhisho hasa lingine ni nini ili tuweze kumfikisha huyu mwanamke katika ile nafasi ya top level?
Kwa jina naitwa Salama Zakaria Lusinde, ni mwanafunzi wa kidato cha 5 katika combination ya EKA. Nini kifanyike ili tutatue hizi changamoto ambazo zinamkumba sana sana mwanamke? Mimi kwa ninavyoona kitu ambacho kinatakiwa kifanyike, kwanza tunatakiwa tuheshimiane. Yaani tuheshimiane, lazima kuwe na heshima kati yetu sisi, yani kati yetu sisi kwa sisi lazima tuheshimiane. Kwa sababu unakuta changamoto nyingi sana ambazo zinakuta wanawake ni kwamba hatuna heshima kati yetu. Yaani hata nyumbani unaweza ukakuta labda yaani watoto wote wa kike kwa wa kiume wanamuheshimu sana nani? Wanamuheshimu sana baba. Lakini mama wanamfanya yani kama yani ni kama mtu fulani hivi ambaye unaweza tu ukaongea naye mkayamaliza kishikaji. Lakini ukweli ni kwamba yani haitakiwi kuwa hivyo, ni kwamba ili yani hizi changamoto ziishe ni lazima tuheshimiane. Ndio maana hata yule mwasimu baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika zile principles zake za socialism alisema ya kwamba ni nini? Ni lazima kuwe na respect, yani ni lazima kuwe na kuheshimiana. Unajua kabisa kwamba Nimemkosea mama, ni lazima niende labda nikamuombe msamaha ili yaishe. Basi nenda kajishushe kwa mama ili yaishe. Lakini kuna mwingine akimkosea mama, ndo kama nilivyosema, anajua tu mama nitaongea naye tutayamaliza. Lakini mtu akimkosea baba, kama baba anarudi nyumbani saa 4, yeye saa 1 atakuwa kitandani amelala kwa sababu anaogopa baba akija. Yaani mimi naona tu yani kuwa na heshima, tuheshimiane. Asante.
Salama anaongea kwa uchungu sana. Twende kazi. Karibu kaka pale hajaongea, afu nitarudi kwako head girl. Karibu kaka.
Kwa majina naitwa Moses Sweetbart Alois, nasoma kidato cha 5 mchepuo HG form 5. Kwa maoni yangu ninachoona kipi kifanyike ili tuweze kuondokana na hizi changamoto ambazo anapitia mwanamke. Cha kwanza, serikali kama serikali itoe fursa nyingi na nafasi nyingi za uongozi kwa wanawake. Kwa maana kwa mantiki ndogo hatutaweza kujua kama wanawake wanaweza mpaka tuone wamewekwa katika nafasi fulani wanawajibika ipasavyo. Lakini pia nitoe rai katika jamii nyingi za Kitanzania ambazo zinaendelea na zile tamaduni ambazo zimepitwa na wakati. Kwa mfano, kuna baadhi ya jamii zinaamini kwamba mwanamke hastahili kuenda shule. Sasa je, huyu mwanamke atapata vipi experience na skills za yeye ambazo atakuja kuzionyesha na kuinufaisha jamii ikiwa hajapelekwa shule? Ina maana kama jamii itaondokana na hizi tamaduni na kuruhusu wanawake wapelekwe mashuleni wakapate elimu, tutaona wanawake nao wanapata ujuzi na watakuja kuonesha na kuisaidia jamii. Lakini pia jamii iondokane na ubaguzi wa kijinsia. Kwa maana tunaona jamii nyingi sana especially za Kitanzania wanaamini kwamba mwanamke hawezi. Kwa sababu yeye ni mwanamke, yani kwa sababu tu ni mwanamke basi hawezi. Kwa sababu ya nature ya mfumo dume ambao ulikuwepo toka tumezaliwa mpaka tunaukuta. Ina maana jamii endapo itaondokana nao na hiyo itikadi kusema mwanamke hawezi na kuamini kama mwanamke anaweza, tutaweza kuona positive impact ya mwanamke katika kuleta maendeleo ya taifa la Tanzania. Asante.
Asante sana. Karibu head girl.
Kwa majina naitwa Martha Matoke Gaya, natokea kidato cha 5 HG. Ni nini kifanyike ili kuweza kumhamasisha mwanamke katika jamii? Kitu cha kwanza kabisa, mwanamke apate kusikilizwa katika jamii ya kwamba ni yeye ni mtu sahihi, anaweza kutoa maamuzi sahihi yakaleta maendeleo na chachu katika maendeleo. Lakini pia katika level ya familia tuna mama aweze kuheshimiwa kama naye anaweza kutoa maamuzi kama anavyoweza kutoa maamuzi baba katika familia. Yale maamuzi yataweza kuleta chachu katika maendeleo. Lakini pia katika level ya taifa tunaona sasa hivi tupo chini ya uongozi wa mwanamke Mama Samia Suluhu Hassan. Hivyo basi viongozi wake walioko chini yake wanatakiwa kumsikiliza katika maamuzi anayoyatoa ili kuweza kuendeleza maendeleo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante sana. Twende kazi. Sauti yangu,
Haki yangu, sauti yangu.
haki yangu, Na mpenzi mtazamaji, bado tupo hapa Bagamoyo, shule ya Bagamoyo Sekondari. Kabla hatujamaliza tu, tuna dakika chache sana tutakuwa tumehitimisha kipindi chetu. Labda niulize swali la mwisho. Tumeongelea juu ya masuluhisho ya hizo changamoto, lakini tuna zile changamoto nyingine ambazo zimewakumba hasa wanawake wa vijijini. Tuna wanawake wa mjini, lakini na wanawake wa vijijini. Kule kuna masuala ya ukeketaji, kuna zile mila potofu, ndoa za utotoni. Sasa tuzitaje labda hizi changamoto, masuluhisho yake yakoje kwa hizi changamoto ambazo zimeonekana zina athiri sana maendeleo ya mwanamke kuliko zile zingine. Juu ya masuala ya ndoa za utotoni, lakini masuala ya ukeketaji, tufanye nini? Naomba mtu aje aniambie juu ya hizi changamoto hasa hasa za mila potofu. Karibu. Karibu kaka pale.
Asante. Kulinda na kuzitetea haki za binadamu ni jukumu letu sote. Asante sana. Kwa changamoto ambazo sana sana zimekuwa zikiwakumba wanawake na jamii kwa ujumla maeneo ya vijijini huko, kikubwa ambacho mnaona kinaweza ikafanyika na kusaidia, tumeona kama huduma za kijamii sasa za kiafya zimekuwa zikianzishwa maeneo ya mijini huko sana au maeneo ambayo ni ya wazi, ila maeneo ya vijijini wanakosa huduma kama hizo. Kwa hiyo ningependa kuiomba serikali kwa ujumla ihakikishe kwamba vituo vya afya vinaongezwa kwa wingi maeneo ya vijijini ili jamii ipate access ya kuweza kupendekeza masuala mbalimbali. Pia swala lingine ambalo serikali inaweza kafanya au non Hizi NGOs zinaweza zikafanya ili kuhakikisha wanafikia jamii za vijijini huko mahitaji yao. Pia kama kuna mwenzetu alisema kuanzishwa kwa clubs mbalimbali na majarida mbalimbali, hizi zingewasaidia jamii, maana naamini kwamba hata hii nani Human Rights Club imefika maeneo ya vijijini huko. Kwa hiyo inawasaidia jamii kupata taarifa mbalimbali na pia jamii namna gani wanaweza wakajua haki zao na namna gani wanaweza wakazipata haki zao. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba huduma za afya zinafikishwa mlangoni kabisa mwa wanawake au mlangoni kabisa mwa maeneo ya vijijini, na pia zaidi wahakikishe wanapewa elimu kuhusiana na haki zao. Asante sana.
Asante sana Kevin. Mmepoa? Kulinda na kutetea haki za binadamu jukumu letu sote. Asante kaka pale, njoo uongee kitu. Nilikuona pale umeninyoshea mkono. Wapo unaniangalia. Ehe, pembeni pale. Njoo ongee kitu. Tufanye nini juu ya mila potofu kuwasaidia wanawake?
Kwa majina naitwa Jonathan Shangali, natokea kidato cha 5 CBG, shule ya Bagamoyo Sekondari. Kujinsi moja ya vitu ambavyo vifanyike imradi kutetea haki za binadamu hasa upande wa vijijini ni serikali kufikisha ujumbe au kuelimisha watu wa kule jinsi kwamba ukeketaji, madhara ya ukeketaji kama vile kusababisha magonjwa ya zinaa kama ukimwi, kwa sababu kwenye ukeketaji wanavyoshare vile vifaa. Alafu pia waelimishe kwamba ndoa za utotoni sio nzuri, hasa kwa sababu zinaleta changamoto kipindi cha mwanamke anavyojifungua kunakuwa kunamletea changamoto. Alafu vile vile watoto wenyewe pia wana haki kwamba wana haki ya kielimu kwamba waweze wakasoma na kufikia malengo yao. Asante.
Asante sana. Twende kazi. Sauti yangu, haki yangu. Niendelee nisiendelee? Tumalize tusimalize? Bado mko tayari? Naomba mnielezee chap chap hali ya mwanamke kiuchumi kwa sasa hivi Tanzania ikoje? Hali ya mwanamke kujikwamua kiuchumi. Zamani hapo mama zetu walikuwa wanakaa nyumbani. Nataka kaka aanze afu head girl atamalizia. Kaka kule backbench apita mbele chap chap, njoo niambie hali ya mwanamke kiuchumi.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Juma Justin Magoma, natokea kidato cha 5 HG. Hali ya uchumi wa mwanamke kwa sasa tunaona angalau wanaanza kuimprove kwa sababu tunaangalia wanajiingiza katika biashara mbalimbali, biashara ndogo ndogo, wanajiingiza katika biashara ndogo ndogo ambazo zinawasaidia kuwapa kipato na kupunguza utegemezi kwa wanaume. Maana zamani tunaona kwamba wanawake walikuwa wanategemea sana kutoka kwa waume zao, lakini sasa hali ya kiuchumi tunaona kwa wanawake angalau inaenda inakuwa.
Asante sana Juma. Twende kazi kwa ajili ya Juma. Mmepoa jamani, hao hamjataka Juma aongee. Twende kazi. Yule ametoka HG afu amekuja kuongelea masuala ya uchumi. Kwa hiyo ana deserve masuala ya economics na uchumi, si ndio hayo hayo? Afu kaja kuongelea hali ya wanawake. Nani mwingine mdada aje aniongelee suala la hali ya uchumi kwa wanawake wa Kitanzania kujikomboa kiuchumi sasa hivi limefikia wapi tu ukiangalia na kuona? Karibu sana head girl.
Kwa majina naitwa Martha Matoke, natokea kidato cha 5 HG. Hali ya kiuchumi sasa hivi kwa mwanamke wa Tanzania imeweza kuonesha Positive impacts katika maendeleo, kwa maana tunaona mwanamke zamani alikuwa ni mtu tegemezi ambaye alikuwa akitegemea kutoka kwa baba. Yeye ni kubaki nyumbani kufanya kazi za nyumbani, anasubiri baba aje aweze kuomba hela kwa ajili ya kitu chochote pale nyumbani. Lakini sasa hivi mwanamke anajishughulisha katika kazi mbalimbali zinazomuingizia kipato. Sasa hivi mwanamke sio tegemezi tena, mwanamke amejikwamua kiuchumi. Sasa hivi anaweza kufanya vitu mbalimbali vya kimaendeleo kumzidi hata baba. Kwa katika jamii ya sasa hivi ya Tanzania, mwanamke sio tegemezi tena kwa baba wala kwa nani, bali anajiweza yeye mwenyewe.
Asante sana. Twende kazi. Tunamaliza jamani, tunamaliza. Tumeliongelea sana suala la rushwa ya ngono, lakini pia suala hilo pia limekuwepo hata kwenye taasisi zetu za kielimu, hasa vyuo vikuu, lakini pia na vyuo vya kati, hata maofisini pia. Tufanye sasa kitu gani? Mmetoa hapo igizo lenu, imeonekana kabisa dada mwenyewe kwamba alikuwa hana hata uelewa. Tufanye kitu gani ili kuweza kupingana na hii rushwa ya ngono ambayo kwa namna moja au nyingine imewakumba sana wanawake? Hata ukiniambia imewakumba wanaume labda itakuwa katika 5% tu, lakini 95% wanawake ndio wanaorubuniwa na rushwa ya ngono. Uongo kweli?
Kweli.
Ehe, tufanye nini sasa ili tuweze kujikomboa na hii rushwa ya ngono ili mwisho wa siku na sisi tuwe katika ile nafasi ambayo hatusumbuliwi? Yaani mimi nikiingia ofisini, cheti angalia hapo bwana, angalia maksi zangu, usianze kuniuliza kitu kingine. Kitu gani kifanyike? Naomba kaka aje aniambie, halafu na mdada pia ataniambia. Karibu.
Kwa majina naitwa Samson James, nasoma shule ya Bagamoyo Sekondari, natokea mchepuo wa CBG. Nini kifanyike ili kuweza kupunguza rushwa ya ngono katika maofisi yetu? Cha kwanza ambacho ningeweza kuona kwamba ni suluhisho ambalo linaweza kuondoa rushwa ya ngono ni kurahisisha au kuweka mfumo wa ajira kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya wanawake ili kutoweza kukutana na mabosi wao wakati wa kuajiri, wakati wa ajira, kwamba wanawake wakutane wanapoenda waweze kwenda sehemu ambazo wanaenda kuapply ajira, na baada ya kwenda kuapply ajira moja kwa moja maombi yao yanafikishwa katika serikali na katika ngazi zinazohusika na ajira, wanaajiriwa moja kwa moja na wanaingia ofisini moja kwa moja, na sio kwenda wao kukutana na mabosi moja kwa moja. Cha pili ni kwamba tuna tume ya maadili ya umma, Ethical Commissioner, ambayo inahusika na kusimamia maadili ya umma. Kitu ambacho inachosimamia ni tabia. Kwamba nini kifanyike ni kwamba tume ya maadili ya umma ihakikishe kwamba iwasimamie kwamba viongozi wote wawe na tabia njema, especially wale viongozi wa juu katika serikali, ya kwamba waweze kusimamia na kuwa na tabia njema ili kupingana na hiyo rushwa ya ngono. Asante.
Asante sana. Twende kazi. Asante. Nini kingine lakini kifanyike? Bado tunamalizia, hilo ndilo swali letu la mwisho, na baada ya hapo tutasema kwa heri. Nini kingine kifanyike? Rushwa ya ngono jamani, inasikitisha sana. Rushwa ya ngono. Ehe, karibu dada.
Kwa majina naitwa Happiness Steven, natokea HKL Form 5. Kingine kifanyike kwamba sisi wenyewe wanawake tuweze kujielewa na kujithamini. Namaanisha kwamba wanawake wenyewe tuweze kupunguza yale mazingira ya ushawishi ya sisi wenyewe kuweza nini kufanyiwa vitendo kama hivyo vya unyanyasaji wa kijinsia kama vile rushwa ya ngono. Kwa mfano pale katika igizo letu tuliona kuna secretary pale ambaye yeye kama yeye alikopo yani anatengeneza mazingira fulani hivi ya kuendelea kuwa karibu na bosi, na ile pale nini ni haitakiwi kazini. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajitengenezea mazingira ya kufanyiwa unyanyasaji wa kijinsia kama huo. Kwa hiyo sisi wenyewe wanawake tuweze kujielewa na kujithamini.
Asante Happiness. Twende kazi kwa ajili ya Happiness. Ehe, mwingine aje aniambie hayo masuluhisho yanachukuliwa. Mwingine nani? Niliona wamenyoosha mkono watu wengi sana kuhusiana na suluhisho la rushwa ya ngono. Backbencher kule, kule upande ule jamani, mmepoa, mnaniangusha sana. Backbenchers, mbona mnaniaibisha? Karibu.
Kwa majina naitwa Ashraf Rashidi Zonki. Ni mwanafunzi wa Bagamoyo Sekondari, nasoma EGM. Suluhisho kubwa sana na tatizo kubwa mpaka napelekea nini rushwa ya ngono ni umaskini. Si unaelewa juu. Sasa kitu kikubwa sana cha kufanya, wasichana watuajiri sisi wavulana. Yaani wasichana nyinyi, namshukuru sana Mama Samia amewezesha wasichana sasa hivi wana vikoba, wana nini na biashara zao na anaemphasize sana informal sector. Sasa wasichana wafanye juu chini watuajiri sisi wavulana, tatizo litaisha, tatizo litaisha kabisa. Hicho ndio kitu cha muhimu.
Twende kazi. Jamani wasichana tunaweza?
Tunaweza.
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 Ehe, tufanye juu chini ili tuwaajiri hao wavulana. Huko kufanya juu chini tunafanyaje? Tunafanyaje kufanya juu chini? Si inawezekana eh? Kwa hiyo hakuna kitu ambacho hakiwezekani, ni suala tu la usawa wa kijinsia ukiwa sawa. Lakini huwezi ukaniambia kwamba wanawake wakishaanza kuwaajiri wanaume kwamba ndo watawaajiri, yani ndo kwa 100% wanawake ndo watakaotoa ajira. Tufanyaje sasa? Lakini hata kama ikatokea wanawake wakawaajiri wanaume, sasa hivi bado kuna ukatili wa kijinsia. Wanaume unajua na wenyewe siku hizi wanafanyiwa, lakini hawawezi wakaripoti kwa sababu wanajiona wewe ni vidume. Tutafanyaje sasa kwa hiyo namna nyingine? Wanaume na wenyewe siku hizi wanafanyiwa ukatili wa kijinsia, na wengine wapo na wale wanawake ambao tayari wameshakuwa wapo vizuri kiuchumi, na wanaume hao wamewatumia wanawake hao kujikwamua kimaisha. Hivyo rushwa ya ngono pia inaenda kuwa vice versa. Ehe, tufanye nini sasa? Jibu la mwisho, na baada ya hapo nitasema kwa heri.
Kwa majina naitwa Laura Respicious Kakuru, combination HKL kidato cha 5. Nini kifanyike kupunguza au kuondoa rushwa za ngono? Kitu cha kwanza ni kwa wanawake wazitambue haki zao katika level ndogo kabisa. Kuna club mbalimbali ambazo zimeanzishwa, kwa mfano club ya Human Rights na pia kuna club ya Anti-Corruption. Rushwa ya ngono ni aina ya rushwa. Kwa hiyo katika club hizo wanafunzi wengi tunakuwa tunaelezwa kuhusiana na ziko aina tatu, lakini zinakuwa zimebeziwa aina mbili ambayo ni rushwa kubwa na rushwa ndogo. Lakini hii rushwa ya ngono inabidi watoto au watoto wa kike katika umri mdogo wawekwe wazi juu ya rushwa hiyo. Tunaamini kwamba mtoto eti akiwa mdogo akiambiwa mambo kama hayo ni kinyume na maadili, lakini vitendo kama hivyo, kwa mfano ubakaji, vinaanza kufanywa mtoto kipindi bado akiwa mdogo. Kwa hiyo anavyokuwa anazijua haki zake pindi akiwa mdogo, kadri anavyozidi kukua anazidi kuzijua haki zake na namna ya kuzisimamia zile haki. Lakini pia swala lingine ambalo lifanyike ili kupunguza rushwa za ngono ni urasimu. Ninapokuwa ninaongelea urasimu, ni mlolongo ambao inabidi ufuate ili mtu kupata huduma fulani. Kwa mfano, mtu anapokuwa ametendewa kitendo, kwa mfano ubakaji, inabidi kwa mfano tuseme kwenye kuomba kazi, inabidi afuate mlolongo wa nini, wa urasimu. Sijui inabidi apite kwa nani, apite kwa nani mpaka aende kufikia pale kwa bosi kwenda kuomba kazi. Kwenye huo mlolongo wa urasimu utakuta labda inabidi apite kwa watu 7 mpaka afikie pale. Na unakuta pale kwenye huo mlolongo kuna watu 5 kama ni wanaume, na unakuta wote hawana maadili. Kila mmoja utakuta amemwomba yule binti rushwa ngono mpaka aje kufikia mpaka pale anapofika kuomba ile kazi, na unakuta ile kazi anaikosa, ameshadhalilishwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kupunguza urasimu utaweza kusaidia kupunguza nini? Rushwa za ngono.
Twende kazi kwa ajili yake. Kulinda na kutetea haki za binadamu
Ni jukumu letu sote.
Jukumu letu sote.
Kulinda na kutetea haki za binadamu.
Hapo ananiangalia kajicho fulani hivi, njoo umalizie. Ehe, unataka kusema nini kabla mimi sijamwambia mtazamaji kwa heri?
Kwa majina naitwa Mwantumu Mohamed, Mchepua PCB. Haya yote mimi naona serikali, yani kikubwa ambacho yani chatakiwa kifanyike, jamani, sheria ifate mkondo wake. Yani endapo mtu ataleta kwamba nimefanywa kitu fulani, yani sheria iteki nafasi yake, yani huyo mtu ahukumiwe vilivyo, ili ikomeshwe hii tabia ya kunini ya kumnyanyasa mwanamke iachike kabisa ni katika jamii yetu. Yani hicho ndo kikubwa ambacho naona ndicho chatakiwa kifanyike ili watu waache kuwakandamiza wanawake.
Asante sana Mwantumu, anakuambia sheria ifate mkondo wake. Twende kazi. Sauti yangu, haki yangu, sauti yangu. Asanteni sana Bagamoyo Sekondari. Na mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Tupo hapa Bagamoyo Sekondari kwa ile programu yetu inaitwa Haki Kiskuli. Ilikuwa ni safari ya siku 5 hapa wilaya ya Bagamoyo mkoa wa Pwani. Langu jina ni Rachel Nzengo, lakini nyuma ya kamera yupo Johnny Simwanza. Hii ni Haki TV ya kituo cha sheria na haki za binadamu, ambao siku zote sisi tunakwambia tunatamani jamii yenye haki na usawa, na tunamkumbusha tu mwananchi wa kawaida kwamba zijue haki zako ili uweze kuzilinda, lakini zijue haki za mwenzako Ili uweze kuziheshimu na kuzitetea. Asante sana. Siku zote tunasema jamii yenye haki na usawa kwa kizazi chenye usawa. Asanteni.
Kwa jina naitwa Sira Orestus Chilipweli, nasoma shule ya sekondari Bagamoyo, kidato cha tano, mchepuo wa PCB. Napenda kuwashukuru kwa siku ya leo kuweza kufika hapa, kwani tumeweza kujifunza mambo mengi. Pia nadhani wanawake wenzangu, amini wasichana wenzangu, hamtoniangusha. Malezi tutaitumia vizuri, si ndio? Kabisa. Asanteni sana.